Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Hii ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa tunasogezeana vitu ambavyo vimezidi kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii, na hii bwana, naweza nikasema ni full report kutoka kipande cha Madale ambako huku bwana anakaa moja kati ya celebrity mkubwa sana kutoka hapa 255, ambao of course amekuwa akiacha alama zaidi katika engo ya music na kuweza kujikuta bwana mziki wake unazidi kwenda viral kila siku na kuweza kujikuta kwamba anazidi kutengeneza cloud mpya ya watu na idadi kubwa watu inazidi kuendelea kujikuta kwamba inapata ile value kutoka kwake, kwa sababu amekuwa akihakikisha kwamba anatoa pia mziki mzuri, lakini pia anawaburudisha watu katika performance mbalimbali ambazo anakuwa anazifanya na vitu vingi sana ambavyo hivi bwana vimekuwa vikibase katika kuwa entertain wale fans wake ambao wamekuwa wakiamini katika kipaji chake, lakini pia wakipenda katika namna ambavyo anakuwa na utunzi wake haswa wa muziki na vitu kama hizo. Na anaweza kukumbusha tu ngoma yake ambayo ameweza kuitoa hivi recently inaitwa ngoma ya Pwita, ambapo of course tumekuwa tukiona bwana ni ngoma ya kimapenzi ya kiromantic kweli kweli, ambapo of course unaweza kumwimbia mpenzi wako na akaweza kufurahishwa kwa kiasi kikubwa sana. So huyu si mwingine bali ni Zuchu ambaye of course bwana amekuwa akifanya makubwa sana katika engo ya music, na tumezidi kuona kila siku amekuwa ni moja kati ya artist ambaye amekuwa akiacha alama kubwa sana katika engo ya music na kujikuta kwamba anafika katika level za hali ya juu sana katika engo hii ya music. Lakini kuna issue kubwa ambayo imeweza kuhappen, na kumbuka kwamba Zuchu bwana amekuwa akihusishwa na mahusiano ya kimapenzi, na hili tumekuwa tukiona dhahiri shahiri akihusishwa na Diamond Platnumz ambaye huyu pia ni superstar mwenzie mkubwa kutokea hapa 255, na penzi lao limezidi kuonekana na kuwa moto kila siku. So chochote ambacho Zuchu anakuwa anakihitaji kwa Diamond Platnumz huwa anafanyiwa, lakini pia Diamond Platnumz anachokihitaji kwa Zuchu huwa anafanyiwa kwa namna moja au nyingine. So wote ni kama vile wanapeana value kwa namna moja ama nyingine, na hii kitu inazidi kufanya penzi lao linazidi kuishi kila siku na kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana, na wengi kuendelea kuchukulia hii couple kama vile ni role model kwao kwa kiasi kikubwa sana. So kuna issue ambayo imeweza kuhappen kipande cha Madale. Kumbuka kwamba Zuchu ana nyumbani kwake ambako ana stay kipande cha Madale, ambako huku bwana amekuwa akikaa yeye na mfanyakazi wake, lakini pia sometimes anakuja mama yake wana roll up na baadhi pia ya wasanii wanakuwepo pale, especially madansa kufanya challenge mbalimbali za nyimbo zake na vitu kama hizo, kuweza kusupport kwenye creation za ideas mbalimbali na vitu kama hizo. Vyote hivyo vinakuwa ni kwa ajili ya kuendelea kusupport ile career yake na kufanya career yake inakuwa kubwa sana, kwa sababu kwa upande wa peke yake tu hawezi kufika katika level ya hali ya juu. So kuna issue ambayo imekuja kuhappen hapa katikati baada ya moja kati ya mfanyakazi wake wa ndani ambaye huyu bwana amekuwa ni naweza nikasema ndo mtu mwenye siri nyingi sana za Zuchu, kwa sababu kila siku anakuwa naye kuanzia asubuhi mpaka jioni na vitu kama hivyo. Ameweza ku rise up jambo zito sana ambalo hili limeweza kushangaza idadi kubwa ya watu. Kumbuka kwamba Zuchu sometimes anakuwa kai nyumbani kwake pale Madale, anakuwepo kipande cha Mburahati kwa Diamond Platnumz. Kumbuka kwamba Diamond Platnumz bwana yuko na mjengo wake kule na huwa ana stay kipande hicho kwa kiasi kikubwa sana. So Zuchu sometimes huwa anaenda pale kwa sababu yule ni mpenzi wake, so kuna muda lazima aweze kufika pale, waweze kulink up, waweze kushare baadhi ya vitu kuweza kutengeneza pia bondi yao izidi kuwa kubwa na vitu kama hizo, na hii pia inazidi ku add up kitu fulani hivi kwa upande wao kila siku. Lakini at the end of the day bwana, kuna issue hii ambayo of course huwaga ina rise up na mwisho siku ndio ambayo imeweza kusababisha pia hata huyu mwanadada bwana kuweza kufunguka jambo zito zaidi ambalo lipo behind the scene ambayo Zuchu bwana amekuwa akilifanya pale nyumbani kwake na kuacha alama kila siku, na hili limeweza kushangaza pia idadi kubwa ya watu especially hata Diamond Platnumz mwenyewe, kwa sababu ni kitu ambacho kimeweza kuja ghafla na kutarajia kwamba kinaweza kikachukuliwa katika ukubwa wa namna hii, kwa sababu Zuchu ana vitu vingi ambavyo amekuwa akivifanya nyumbani kwake, na kwa sababu pia hata mama yake mzazi alishawahi kukiri kwamba Zuchu sio mtu wa kuweza kutoka kwenda clubs, kwenda sehemu fulani mbalimbali na vitu kama hizo. Ni mtu ambaye amezoea kuweza kustay ndani kwa kiasi kikubwa sana, na hakika ndani ndipo ambapo anakuwa na generate pia ideas mbalimbali za wimbo kuweza kuhakikisha kwamba mziki wake pia unakwenda viral kwa kiasi kikubwa sana, na idadi kubwa pia watu inakuwa inapata ile ladha ya mziki mzuri ambao anakuwa anautengeneza yeye kila siku. So hiyo yote bwana ni kwa sababu ya kuwa anapoteza muda mwingi sana kwa kuwepo yuko ndani kwake, lakini pia kugenerate idea tofauti tofauti. Akitoka hapo basi anaingia studio na sehemu zingine tofauti tofauti. So kuna kitu kipi ambacho watu wengi hawakijui sana kuhusiana na huyu Zuchu, ila dada wa kazi ameweza kukiweka wazi na idadi kubwa watu imeweza kupigwa na butwaa kwa sababu hawakutegemea kwamba Zuchu bwana ni huwa anafanya vitu kama hivi kwa dada yake wa kazi au mtu ambaye anamsaidia kazi nyumbani. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare Na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So kilicho happen bwana ni kuhusiana na hili swala kwamba dada wa kazi bwana ameweza ku reveals mambo yake mengi kwa kuwekeza na kuweza kuelezea namna ambavyo Zuchu amekuwa akimtreat pale nyumbani kwake, namna ambavyo Zuchu amekuwa akiishi naye pale nyumbani kwake. Ni kwamba Zuchu bwana amekuwa akiishi na dada wake wa kazi kama ni mdogo wake naweza nikasema, kwa sababu ukiangalia kama umbo analingana na vitu kama hizo, so anaishi naye kama ni mdogo wake kabisa, kutokana na kwamba Zuchu anaonekana na moyo fulani hivyo kiutofauti sana. Na hii pia tumeweza kuiona amekuwa akifanya mambo makubwa pia hata huku nje kwa kuweza kumpatia Angela gari na vitu kama hizo, kuweza kumpatia ndugu yake wa karibu kabisa gari, lakini pia kwa huyu pia ndugu yake ambaye ni dada yake wa kazi pia ameweza kumzawadia gari kwa ajili ya kuendelea kumsaidia pia kutoka hapa kwenda sokoni na vitu vingine mbalimbali. So hii imedhihirisha dhahiri shahiri ni kwa jinsi gani ambavyo amekuwa ni mtu ambaye ana treat wengine katika namna ambayo imekuwa ni bora sana, kiasi kwamba hata huyu dada wa kazi ameweza kufurahishwa na namna ambavyo anatreatiwa na Zuchu, kuweza kuamini kwamba Zuchu basi ni bosi mzuri zaidi, na anaamini kwamba huu moyo wake mkubwa ambao yuko nao ndio ambao of course unazidi kumfungulia baraka zake. Tunazidi kuona kwamba muziki wake unazidi kupokelewa kwa ukubwa zaidi, anazidi kutrend kila siku, anafanya makubwa sana katika game, lakini pia anazidi kuelevate katika level ya hali ya juu kila siku, na mziki wake unazidi kuchukuliwa katika level ya hali ya juu, na hii ni kutokana na vile vitu ambavyo amekuwa akiwafanyia wengine kwa kuweza kuwa treat katika namna nzuri na kuwaona kama vile ni binadamu na wanastahili vitu ambavyo yeye mwenyewe amekuwa akivistahili kuweza kuvipata katika muda fulani na nyakati fulani. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.